Engineer. Leo Juliana na huyu mamake ambao ni Kibonzo leo na lazima wapate adabu.
Ah, lazima upate adabu.
Lazima wapate. Inaweza kuwaje wanataka kumaliza mheshimiwa eh? Na nashukuru sana wafano wa HK.
Hii fana amenisaidia sana. Hata sikuwa najua.
Ndio.
Mwanaume mzima kolo huyu tunamaliza aje?
Eh.
Tunaweza kukumaliza aje?
Sasa
Na alifika aje huku?
Kwani sisi wanawake tunaweza maliza huyu giant mzima hii yote
Hiyo ni swali tunafaa kukuuliza.
Alifika aje huku?
tunaimaliza.
nilifika aje hapa?
Mimi ndio niliwaona.
Na sasa sisi tunambeba aje?
Na hao wanaume watatu wenye mlikuwa nao hao walitoka wapi? Na ni nani?
That's question we are supposed to ask you. Wewe kuuliza
Witness yangu
Unajua uko na mdomo sana wewe.
swali kama hiyo.
mimi sasa niko na witness. Unajua umezoea kunifanyia vitu mbaya.
Uko na mdomo sana wewe. Wewe inafaa sijui
Mimi siwezi kukufanyia kitu mbaya.
Na HK aliniambia sitembee peke yangu.
Eh. Sasa hata nilikuambia uko na
Daktari wewe uliniambia sitembee peke yangu. Ulinionya vizuri. Mimi nilijitoa tu nikasema tu ah, wacha tu mimi niende tu ati niangalie tu kama tunaweza ongelea kama wawili tatu kama bibi yangu na mamake, at least tunaweza elewana turudiane.
Uko na adui wengi sana.
Ai, niko na adui.
Na acha nikwambie saa hii, unaona hao vijana nimewarushia kitu. Hao vijana saa hii pali wako wanaona wanatabika. Saa hii.
Nitashukuru sana. Yeah.
Saa hii naona wakizunguka.
Kitu nimeumia.
Na hata pia hata hawa ndio hiyo.
Baridi imenikula. Baridi.
Hata huyo mwingine ndio hiyo adhabu kusema na kutenda.
Yeah.
Hiyo hata hajarudia tena.
Hiyo nitashukuru.
Angalia sasa. Wanakuja kukumaliza juu kwa msitu.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ndio hiyo, hawa saa hii hata hajarudia tendo kama hiyo kucheza na mheshimiwa.
Ni uchungu sana.
Ni uchungu sana.
Baridi imenikula.
Hata hii nini? Hii koti acha niipatie kinga.
Baridi.
Sasa unaweza vaa.
Naweza vaa. Baridi imenikula sana.
Mama, hebu ona do.
Jambo kama hizi hata hajarudia tena.
Toka hapa, toka hapa, tunataka kuchukua pesa yetu.
Tunaona hasi ndio walikuwa wamekupangia.
So wanilipangia kunichukua pesa.
Ndio, sasa ndio adhabu yao.
Mama, weka hizi.
Sasa tukitaka kuwafungua tutawafungua aje na viboko?
Usikuwe na shaka, hiyo ndio kazi yangu. Mimi ni daktari.
Daktari atadili na wao.
Nitadili na hao.
Watu wanahesabu pesa.
Hebu ona hizi zingine.
Hesabuni pesa kabisa, mkitosheka mtuambie.
Niliona leo ndo nimeona kumbe sina bibi.
Sijaiona Unaona wanakumaliza.
Kitu ambayo nimeona sina bibi.
Mwisho nilikwambia achana na hao watu.
Sina kumbe hii sasa ndio nimejua sina bibi sasa.
Wewe unaona huyu ni bibi kweli?
Hata ungeniona hata sijui ningeanza wapi because hapa sijui mahali niko. Because nikiona pale wanyama tu ndiko pale.
Ndio.
Wanyama iko pale. Naona tu manyani. Nikienda hivi naona tu sijui sasa mimi nashangaa sasa nitaanza na wapi?
Ndio. Na ndio unapatanga mwanasiasa anapotea Kenya, unashindwa aliendanga wapi.
Nitaanza na wapi?
Alienda aje?
Unaona adui venye wako wengi.
Hey, very painful.
Eh? Una disappear hivi unasikia umepatikana. Si useme hata Mungu, tunashukuru Mungu uko hai.
Hey, Mungu ba.
Eh?
Mungu, Mungu, Mungu.
Tunashukuru Mungu uko hai.
Niko hai.
Hao watu hata hao vijana saa hii pali wako wamekipata.
Yeah.
Hata adhabu bado wamepokea.
Daktari, si kuwatandika viboko.
Hata acha niwadhibiwe.
Nilikuwa kuwatandika viboko.
Mimi hata nilikuwa naomba hata kama daktari hata ingekuwa mzuri, hao watu ungewacha tu waende tu hivyo.
Unasikia? Ni hasira sana, ni ujuma. Ujuma sana.
Vile wako wakae tu hivyo.
Wakae hivyo tu, waache hata tuwaache huko.
Because kitu amenifanyia mimi sasa ningekuwa siku.
Tuache kwa msitu ni mbaya. Ungeanza kuonekana hapo kwa news, DCI kukutafuta.
Very, very painful.
Uzuri Mwanga amekuja.
Yeah.
Ungeanza stori zako kupatikana, mheshimiwa yuko.
Wape hizi pesa pesa.
Very painful.
Amewekwa kwa msitu. Sijui kama HK unaweza ona hii msitu iko na bado maji.
Maji si ndio iko hapa.
Maji ni mingi, naona mpaka pale.
Sijui kama unaweza mulika uone
Naona hii ni mto.
Wacha tuwamalizie watu maji.
walikuwa wanamtupa kwa maji. Sijui kama unaona pale mheshimiwa walikuwa wanamfanyia kitendo gani.
Ni daktari wewe wapanga, wacha naonesha maji.
Hizo sasa mimi nimefika milioni 1.
Sasa wanavuna kenye walipanda.
Wanavuna kenye wanapanda, hata hajafanyia mtu mwingine kitendo kama hichi. Wanataka mali.
Maovu inawalipa.
Unajua mheshimiwa ako na mali, ametoka Amerika, anafanya campaign. Huyu mwanamke amekuwa akimsumbua kuanzia kwa watoto, kwa ndoa.
Kabisa. Nilikuwa nasikia na sasa ndio nimejionea kabisa. Hata huyu msichana mwenyewe mrembo hata sijui anaweza fanya kitu kama hiyo.
Watu wamekuwa wanyama hii Kenya. Wadui wamekuwa wengi. Ama unaona aje mheshimiwa?
Wadui mimi niko na maadui. Na adui ya kwanza ya mkubwa sugu ni bibi yangu.
Maadui kuna Na sasa kuanzia hapa naona hata kila kitu yote yake sasa tutachukua muachane, ama unaona sasa itafanyika.
Eh, hiyo Mimi naona tuachane.
Nataka tutoke hapa. Tunaenda tukae chini mahali kwanza tupige story. Huyu fan tunaenda na yeye. Tuongee na yeye kidogo. Tujue nini tutafanya kwa sababu hatutakaa hapa mpaka usiku.
Way forward. Baridi hata kwanza hapa kuna maji mengi, baridi imenikula. Na alafu njaa tena inanipeleka mbio sana. Sijakula.
Hata maji tone la maji hujakunywa.
Hata sijaoga. Nasikia mbaya sana.
Wengine aweke. Watu wangu wanahesabu pesa.
Wacha wahesabu.
Umekuwa tajiri? Hebu niwekee mic. Ile mic nilikuwa nimekuwekea Mhesh. Oh, ulifunika microphone Mhesh?
Mimi nilikuwa na mic.
Nilikuwekea microphone.
Oh.
Ah, unajua nilishampea kinga sasa. Koti amevaa ile koti yake tumepata kwa kichaka.
Oh.
Nimeipea kinga sasa iko sawa. Hakuna maovu. Kinga sasa yenye nimepea koti hakuna maovu itaja kupata. Nimekukinga. Hata ukiona adui watakuwa wanakuja wanakuwa confused, wataja kupata.
Yeah.
Ndio.
Daktari.
Hizo zote za bwanangu tutachukua zote,
HK.
Mimi naona tuache hawa wakichuna vitu zao.
sawa? Tutachukua zote.
Twende director wangu. Naona njia mzuri ya kupita ndio hii pande huu. Twendeni hivi tupite hivi daktari. Mniruhusu niwaongoze.
Sawa.
Nani? Unajua siku za ufano wetu anaitwa nani? Kuja bwana, unajua hii njia vizuri. Tatuonesha vile tutapita. Sasa ni pale.
Tupite hivi.
Daktari, tufuate huyu fan.
Na sawa.
So but daktari, shauri Mhesh. Ako hapa sasa, naomba akusikize vizuri Mhesh.
Oh, so mimi
Sikiza daktari. Daktari, kujeni twende, kwani mnabaki kushauriana kwa msitu?
Ah, si tunashauriana tukitembea.
Eh. Hao wabaki huku.
Hao lazima wabaki hapo. Tumewacha kwa hii msitu, adhabu yao ni hiyo, hata hajatoka huku.
Mkono.
Pole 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 pole, unajua mwanga ako na macho mingi. Ai, kofia.
Daktari, umeshikwa na miti. Maybe umechuna daktari. Acha nikusaidie. Lakini wewe ni daktari utajitoa.
Ai.
Si njia ndio hii hapa.
Wenyewe walikuwa kwa msitu.
Hao watu walikuwa ni
Walikuwa wanakumaliza.
Mhesh, next time. Daktari, mimi naona njia ni hii, twende hivi. Mimi kitu nitasema tu, mimi nakushukuru sana kwanza wewe kama fan wangu. Na director wangu sijui kama unaona monkey. Mimi nakushukuru sana. Sababu kama ungenitafuta huyu jamaa wetu angekuwa saa hii.
Kama ingekuwa mambo mengine tunaongelea.
Hata uko na roho. Mimi hapa nimeletwa.
Huku
Mimi hata nilishajua nimekufa.
Huwezi kufa saa hii. Daktari ako na wewe.
Na hapa ni wapi?
Kama Mungu ako na wewe. Huwezi kufa.
Ah, wange kumaliza. Engineer hawezi kumaliza.
We.
Kwanza huko ni wapi?
So unasikia, niko nasikia sauti ya Waislamu wakiomba. Mnasikia wale wale wale. Unasikia hiyo sauti?
Mheshimiwa ako na kinga saa hii HK.
Sasa yako sawa. Mhesh. Mimi nakuomba kitu moja. Director wangu kuja, kuja kwanza hapa. Director wangu ndo anapigana na miti. Yaani kamiti kadogo hako ni kamiti kenye kanazuia mtu. Watu wangu sina director, apply kazi. Nataka tusimame hapa kidogo, juu sasa wamebaki huko ndani. Nataka tuongee. So tufanye aje? Kutoka hapa tunaenda aje daktari? Tupe mwelekeo. Daktari, ni wewe nasikiza.
Naam.
Watu wangu mnaona monkey? Ile monkey mbeba mtoto kwa mgongo. Director wangu sijui kama anawaonesha hizi vitu ama yeye ana. Guys, cheki huko. Mbeba katoi kwa mgongo.
Leo nimewekwa mali yake sijui ni.
Walikuleta uone wanyama.
Alikuwa ananiona.
Ah, alikuwa anakumaliza. HK, Si hauna bibi hapa kula kitu.
Kumbe sina bibi. Niko na muaji.
Acha wabaki kwa msitu. So walikuleta kuna wahuni.
Eh, wahuni.
Wakatumia gold kukuleta huku.
Yeah.
Acha wabaki kwa msitu. Sisi HK tutaenda tutafute pahali tuongee na tujuane vizuri na ufano mzuri, ametenda wema na lazima mheshimiwa tumfanyie kitu, amesaidia maisha yako.
Tunaenda tukae chini tuongeshe.
Lazima tufanye.
Lazima muone vizuri bana.
Lazima tumuone vizuri.
Najua kama sio huyu, kusema ukweli. Director wangu, kuja kwanza tumulike hapa kidogo. Sijui uko wapi.
Kama si huyu hatungepata mheshimiwa.
Daktari, simama hapo daktari kwanza.
Ndiye naam.
Sasa hebu ambia sasa watu wewe unaitwa nani? Unajua hata tulikuwa haraka haraka hata sikukuuliza jina.
Sema jina yote ama?
Tupe tu jina moja tu ile ya fan.
Kwa majina naitwa Rose.
Ross.
Yeah.
Wewe ni super fan, our fan of the year so far.
Yeah.
Umeokoa maisha ya mtu.
Kabisa.
Wow.
Unaochingi HK shows.
Yeah, huwa anafuatilia HK shows. Aliniambia na ameifuatilia sio kwa muda mrefu sana, lakini hiyo muda mfupi yenye amefuatilia amekuwa wa maana leo.
Na yeye ndo ametuongoza hadi huku, si ndio?
Yeah.
Unaambia nini watu?
Tumeshukuru sana.
Wewe kama wewe. What do you say to others when you wanna watch? Ukiona mtu like mi sijui nikwambia hata nini. But mimi I'm very grateful.
Mi naambia watu ukiona mtu labda anapitia shida ama unaona labda anaenda kutekwa ama kitu mbaya inaenda kumfanyikia, kuwa na ile roho ya kusaidia. Ndio ninajua itakuwa ni hatari, lakini ukifuatilia utaokoa maisha ya mtu hapo baadaye, na mwishowe mambo itakuja itakuwa mazuri ukiokoa maisha yake. Sasa mkuwe na hiyo roho ya kuweza kusaidia mtu akiwa kwa shida fulani. Yeah.
Nashukuru sana.
Acha nikupatie leo maua yako.
Asante.
Nimempea maua.
Daktari,
Hii maua ni ya amesaidia maisha. Ameokoa maisha HK. Engineer hata anaweza.
Daktari, Hii ni miti umechuna hapa ama umegeuza?
Ni maua HK. Hii ni ya
Mimi pia nitamshughulikia.
Sawa daktari, utamuona.
Nitamuona HK. I think sasa ni fan ambao uzuri angekuwa na kufuata hii vitu ambayo unafanya, mimi sasa hata sijui ingekuwa wapi. Na ni Mungu imemtumia kupitia nini yako amenisaidia. So, hiyo hotel tulikuwa alikuwa na akaona hapa kuna kitu ambayo inaendelea vibaya. So mi kwanza nitamshukuru and then
Mlikuwa mnakutania wapi kwanza? Wewe wapi?
kuna hoteli nyingine hapa town hapo karibu na Tom Mboya.
Okay.
Hapo ndo niliitwa because aliniambia
So umewafuata kutoka Tom Mboya Tao. Wow.
So
Guys, mahali tuko ni 2 hours drive. Na mimi huwa naendesha gari at a speed of 140 to 160.
Kitu mzuri wako ninyang'anya simu. Hiyo ndio kitu. Hata alafu manyunyunyu ya ile asubuhi. Ndio iliweka paka iliniweka na baridi sana. Ndio mbona hii koti nilitolewa. Hii koti sijui umepata wapi.
Ni mimi ndo nimepata. Alafu kitu kingine HK naweza sema kuna mayai imefichwa pahali.
Mayai.
Mayai tatu. Na hiyo mayai walikuwa inasemekana walikuwa wamepewa dawa, wakipasua yote watakuwa wamemaliza mheshimiwa. Sasa hiyo mayai mbili zimepasuka, ilikuwa imebaki moja. Hata ni Mungu tu tumefika. Kuna mayai nimeona.
Iko wapi daktari?
Nitakuonyesha. Mayai ilikuwa imewekwa tatu, wakifinya ya tatu mheshimiwa muue.
Maisha
Ndio maana tumempata akiwa hai. So mayai imebaki moja. Ndio.
Hey.
Ilikuwa njama mbaya sana.
Na daktari, walitoa wapi hao watu wa kuua Mhesh?
Naam.
Hao watu walitolewa wapi? Juu si wao wamefanya. Walikuwa wanakaa tu vizuri, like walitoa hao watu wapi? Waliambiwa na nani?
Hii coordination yote imeletwa na Juliana na huyu mama yake.
So wao ndio walitafuta mtu.
Ndio wametafuta wao wahuni na goons. Wakawapatia pesa. Pesa ikatumwa kwa simu yao. Wakaambiwa wamteke nyara, wamkuje wamchapie kwa msitu. Alafu wakapeana mayai tatu. Sasa hii ya tatu ingepasuka wangemaliza. Ndio tukafika. Na
Daktari, mimi nataka tu kuona hayo mayai.
Ndakuonyesha tu saa hii. Kimefichwa tu pale.
Daktari, ama wewe uende uchukue peke yako ulete mahali.
Ndakuonyesha, haina shida. Jambo ilikuwa inafanyika leo mbaya, lakini sisi HK na daktari na full fans tukafika.
Our big fan, Rose. Your rose will give you your roses. Mimi sitakuachilia.
Ndio.
Watu wangu nimepata rafiki mpya. Ni sawa. So daktari, wacha tuseme hivyo. Tuondoke. Tuende at least hapo mahali tuko.
Mheshimiwa ako na njaa, baridi.
Naona bado wanahesabu pesa huko ndani.
Acha hesabu.
Sisi tuondoke.
At least aende apate ka chai atoe baridi.
Ndio.
Sawa.
Tuondoke.
So twende.
Mheshimiwa aende kwanza hata apate tone la maji, chakula, mambo itakuwa sawa.
Twende Mhesh. Director wangu usibaki nyuma sana, utakulwa huku nyuma. Shauri yako. So watu wangu nawapenda sana. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Guys, acha tuende mahali penye tunaweza kaa chini tuone kama tunaweza ongea kidogo, tujue inakuwaje, lakini mambo ni noma.
It's not safe, but uzuri tuko na doc. Nawapenda sana watu wangu. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next video niwaambie nini inaendelea.
Yes.